Jana nilikuletea story kutoka pande huko za kwa wenzetu, jinsi ambavyo zile listi zimetoka, ngoma ambazo zimesikilizwa zaidi Novemba kwenye ma Spotify, kwenye ma Apple Music, kwenye in short kwenye hizo digital platforms ambazo zinauza mziki. Kwa hiyo ngoma ambazo zimesikilizwa zaidi na wasanii ambao wamesikilizwa, ambako Kendrick alitoka alikuwa namba 1, Drake alikuja na yeye kwenye Spotify ameongoza kwa muda wa Novemba. Sasa bwana, kibongo bongo pia listi imetoka ya wasanii ambao wametazamwa zaidi YouTube, kuna wasanii ambao wamesikilizwa zaidi kwenye Boomplay, kuna wasanii ambao wamesikilizwa zaidi kwenye Audiomack. Sasa mimi nitakachokifanya, nitakuwa tu nakusomea zile top 3 kwenye upande wa YouTube ambao wametazamwa zaidi, lakini top 3 kwenye upande wa Boomplay ambao wamesikilizwa zaidi, top 3 ya Audiomack na top 3 ya Spotify. Okay, sawa. Na kwenye upande wa YouTube bwana, wanamuziki ambao wa Tanzania waliotazamwa zaidi, anaanza Diamond Platnumz ambaye ana views milioni 27.6, Zuchu 15 million kwa maana ya milioni 15.5, Mbosso milioni 14.5. Hiyo ni YouTube, hao ndio wameongoza na ni WCB peke yake kama ambavyo umesikia, sio mimi, ni ripoti ambayo imetoka. Lakini kuna wasanii ambao wamesikilizwa zaidi upande wa Boomplay mwezi Novemba, kwa maana ya mwezi uliopita. Wa kwanza ni Marioo ambaye amesikilizwa mara milioni 10.2, Jay Melody 9.8, lakini pia Diamond Platnumz 8.5. Hiyo ni Boomplay ambayo imeongozwa na Marioo Badi. Aha. Lakini pia kuna wanamuziki ambao wamesikilizwa zaidi pande za Audiomack. Marioo anaongoza, anashika namba 1 3.9, Diamond Platnumz 2 million and Zuchu 1.7 million. Lakini pia kuna wasanii ambao wamesikilizwa, mwanamuziki ambao wamesikilizwa zaidi kwenye Spotify Tanzania, Diamond Platnumz anashika namba 1 1.4 M, Harmonize anashika namba 2 560,000, na ambao namba 3 inashikwa na Rayvanny 466, I mean na 69,000. Okay, hiyo ndio ripoti ambayo imetoka kwa upande wa Tanzania, wasanii ambao wamesikilizwa zaidi kwenye hizo digital platforms zote. Ni progress nzuri na napenda na pia natamani siku moja pia Tanzania tuwe na ile list ya mwaka mzima, kwa maana ya kama wenzetu ambao wanafanya zile kwenye Billboard top 100, Billboard top nini sijui vitu huko, yani ripoti zinatoka. Tanzania hiyo sisi bado hatuna, na sijajua ni kina nani ambao wanahusika zaidi na kupanga. So I wish bwana Tanzania pia tuwe na ile chart ya mwaka mzima ya hizo ngoma, tukiachana tu na hizi sijui Novemba, sijui kila mwezi, tuachane na hizi za kila mwezi. Kuna ile ya kila mwaka ambayo kwa wenzetu Marekani huwa wanafanya hivyo kila mwaka, lazima wanakuja na msanii gani ambaye ameongozwa kusikilizwa, nani ameongozwa kukutazamwa, nani ameongozwa kila aina, yani kila upande inakuwa na hivyo vitu. Kitanzania japo figisu ni nyingi, tunajua lazima umagumashi utakuwepo, lakini at least tukiwa nayo inaleta hadhi kwenye mziki wetu, inaleta ile yani kuna namna fulani hivi mziki wetu unaweza ukawa unaboreshwa zaidi, kwa sababu hata huko watu wa nje za nchi wakiwa wanataka kutazama waone okay, kwa mwaka mzima Tanzania nani ameangaliwa, wanaenda kwenye platform ambayo inahusika na hayo maswala kiuhalisia kabisa, sio hivi mtu tu aanze kuotea kwamba like okay YouTube sijui nani na milioni ngapi. No, sitamani iwe hivyo, na I promise you tutakuja kuizungumza hapa na wataalamu wa hayo maswala, watu weke wazi na watuelezee kiundani zaidi ile swala limekaaje na ni nani kama ambavyo itakuwa inatakiwa kufanyika anatakiwa alifanye hilo swala.
Clyde.